Msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua Mtwara, Tanzania, sisi ndiko ambako tunapatikana. Hii ni siku mzuri kabisa, tumekutana tena kwenye kipindi kizuri cha Tiba na Dua, na safari yake inaanza sasa. Tunaelekea saa 4 kamili za usiku tukiwa mimi na Sheikh Hamisi Suleiman hapa, lakini leo tuko na mpiga picha humu ndani mpaka pale ambapo tutasema kwa heri, si ndio bana? Kama ilivyo ada, huwa tunazungumza yale ambayo shekhe ameandaa kwa wiki husika. Sasa wiki hii tunakwenda kuzungumza kuhusiana na dua ya Suratul Fatiha, dua ambayo tutakwenda kuomba kwa pamoja siku ya Jumamosi na Jumapili. Ubora wa Suratul Fatiha na namna ambavyo inaweza kutenda maajabu kwenye maisha yako, kwenye magonjwa na kwenye matatizo mbalimbali ambayo yanatuzunguka. Mimi naitwa Rajabu Mnakane, Sheikh Hamisi Suleiman yuko hapa, tunakwenda pale mpaka tutakaposema bye bye. Lakini kumbuka Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana kwenye YouTube channel account ya Nyumba ya Tiba na Dua, ndoto yangu maisha yangu, pamoja na afya yako uhai wako. Fanya kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Nyumba ya Tiba na Dua. Baadaye tutapokea simu yako kupitia 0758 67 85 52, lakini pia 0713 43 98 91. Tayari tumekwisha jipanga kukuletea kila kitu ambacho Shekhe atakuwa ametuandalia siku hii ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh,
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
uko salama?
Wallahi ila kheri.
Hebu tuambie tunakwenda kufaidika na kitu gani kwenye Suratul Fatiha leo kabla hatujaanza somo?
Tunaenda kufaidika na mazito na makubwa yanayopatikana ndani ya Suratul Fatiha kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sababu Suratul Fatiha ina mazito, ina makubwa, ina matukufu ambayo mazito yake na matukufu yake na mabora yaliyomo ndani mwake, hakuna sura nyingine yoyote iliyobeba dhamana hiyo zaidi ya Suratul Fatiha.
Ndio. Naam.
Sasa tutaenda kumwambia Mwenyezi Mungu kwa Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu tufungulie kadha wa kadha, yani kila mmoja kwa shida yake, kila mmoja kwa tatizo lake, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Naamini kama yeye kaifanya Suratul Fatiha isomwe ulimwenguni kote kwa sala zote, yani bila hiyo haiwezekani sala ikakubalika, basi naamini na dua yetu zinaenda kukubalika biidhnillahi subhanahu wa taala inshallah.
Kama swala inakubalika kwa kusoma Suratul Fatiha, yani ni sehemu ya nguzo, basi ni wazi pana uzito mkubwa ukiitumia hiyo, mambo yanafunguka kweli kweli.
Hakika.
Basi sisi tujiandae kwa kuchukua kalamu zetu za wino, kuchukua daftari ama notebook kwa ajili ya kunoti vile vitu muhimu ambavyo shekhe atakuwa anavizungumza hapa.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwanu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, ndani ya wiki hii tutakuwa na fadhila za Suratul Fatiha, na ndiyo ambayo itakayotuongoza katika dua yetu ya siku ya Ijumaa mosi, Suratul Fatiha. Tutaenda kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia shida zetu, kumwambia matatizo yetu, kumwambia maradhi yetu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yake, sambamba tukimtangulizia Mwenyezi Mungu mbele yetu Suratul Fatiha. Kwa nini basi tunaichukua Suratul Fatiha kuitanguliza mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, na ndiyo iwe dua yetu kubwa kabisa kabisa ya kwenda kuondosha yale yanayozunguka katika maisha yetu tusiyoyapenda na yale ambayo tunayatarajia kuyapata lakini yamekuwa ni magumu kuyapata. Basi tunatanguliza Suratul Fatiha, kwa hakika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atatujibia. Ikhwan, ndugu zangu, kumbuka ya kwamba Suratul Fatiha ina fadhaili kubwa sana, ina matukufu makubwa sana ambayo hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambayo kwanza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameisifia Suratul Fatiha ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'ani katika Suratu Hijr aya ya 87 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Allah tabaraka wa taala anasema kwa hakika tumekupa ee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aya saba muhimu sana sana sana, lakini pia ndiyo Qur'ani tukufu kabisa, ndiyo Qur'ani nzito kabisa, aya Suratul Fatiha. Katika hali za namna hiyo Allah tabaraka wa taala kaisifia, ambayo hiyo aya ya Suratul Fatiha labda watu wengine hapa wanaweza kuwa wanafikiria hiyo Suratul Fatiha ni sura gani? Suratul Fatiha ni ile ambayo kila sala lazima isomwe sura hiyo. Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Watu tunaitikia amin, si ndio Bwana Rajabu, au sivyo?
Naam, ni kweli.
Utaitikia amin, manake Mungu kubali.
Amen. Naam.
Unaona kazi hiyo? Sasa sura hii ndiyo sura ambayo itakayoenda kutuongoza katika dua siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala. Na dua hii ni bure kabisa, haina kiingilio cha aina yoyote, na hata hivyo tutaenda kupata mahawa maalum inayotokana na Suratul Fatiha, tena bure kabisa, bila kiingilio, bila tozo ya aina yoyote ile, kwa idhni yake tabaraka wa taala. Miongoni mwa fadhila na matukufu ya Suratul Fatiha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaielezea na kuwafundisha masahaba zake. Moja ya mafundisho asema marawahu al-Bukhari, katika mapokezi ya Bukhari wa ghairihi na wengineo, an Abi Sa'id bin Mualla, kutoka kwa Sa'id bin Mualla anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qal, amesema. Sikiliza hiyo, anasema la ualimannaka a'dhama surat fil Qur'ani, akamwambia nitakufundisha sura kubwa sana inayopatikana ndani ya Qur'ani. Qal, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema hiyo sura Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hiyo ndiyo sura kubwa kabisa kabisa ndani ya Qur'ani. Tena akasema hiya sab'ul mathani wal Qur'ani al-azim alladhi utituhu. Akaiongezea sifa na sifa zingine kuionyeshea namna gani ilivyokuwa kubwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi, Suratul Fatiha yenye aya 7, na sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa Suratul Fatiha, tena tukiendelea kushikamana kwenye namba 7 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na kwa nini tunaenda kushikamana kwenye namba 7 kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu?
Twende pamoja tuweze kuyaona matukufu yanayopatikana katika Suratul Fatiha, sura ambayo yenye aya 7 na namba 7 muhimu ambayo tunaenda kujichegemeza nayo, kujitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa dua hiyo itaenda kufanyika wapi? Dua hiyo itaenda kufanyika barabara ya Sinani, ni hapa hapa Mtwara mjini, barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Ukifika hapo ni jirani na nyumba ya tiba na dua. Utakapofika ndani ya nyumba ya tiba na dua utapata kuhudumika. Na wewe ambaye uliopo nje ya Mtwara mjini, manake vijijini, basi jitahidi sana kuweza kufika siku ya Ijumaa mosi. Dua hii isikukose, ni dua ambayo itafanyika bure kabisa kwa maombi, lakini pia itapatikana mahawa maalum, yani dawa yake maalum, nayo itokanayo na Suratul Fatiha. Utaenda kuitumia kama dawa kwa ajili ya kutibia maradhi yako kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, na hivyo vyote utaenda kuvipata bure kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Shime alaikum. Sasa jitahidi usikose siku hiyo kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua kupata dua maalum kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kama unatokea vijijini, jitahidi upate upande gari ambayo itaenda kukushushia stendi ya zamani, na hapo itakuwa upo jirani na nyumba ya tiba na dua. Lakini pia waweza kuchukua namba hizi zikawa ni msaada kwako kuweza kukufikisha mapema kabisa kwa namba ya 0713 43 98 91. Narudia tena 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, sasa twende tuone namna gani Suratul Fatiha ilivyokuwa na maajabu. Lakini kwanza tuangalie namba 7, namna gani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaitumia namba 7 kwa vitu vingi sana sana sana, vikiwa ameviweka kwa idadi ya 7 7 7 7 7 7 7. Ni kwa nini Allah Tabaraka wa Taala aviweke vitu hivyo kwa idadi ya namba 7 7 7 7 7 mpaka Suratul Fatiha yenyewe kaiweka kwa idadi ya namba 7 kwa idhini yake Tabaraka wa Taala? Tunaanza kwa kusema subhana alladhi rafa'a as-samawati wa ja'alaha sab'a. Sikiliza kwanza namba 7 namna gani tunavyoanza kutiririka nayo kabla hata tujaingia katika Suratul Fatiha yenyewe ambayo tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kwa idadi ya namba 7 kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Mwanawazuoni anaeleza katika hali ya namna hiyo. Tena anaitwa Dr. Ahmad Muhammad Zainu El-Mannawa. Mwanachuoni huyu mkubwa kabisa anaitwa Dr. Ahmad Muhammad Zainu El-Mannawa, anasema maneno kama haya kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Twende pamoja tuweze kuona namna gani wanawazuoni wametabahari na kuichungulia, kuiangalia, kuenda ndani zaidi Suratul Fatiha ina matukufu ya namna gani ambayo yanaweza kumuondoa mtu kwenye matatizo, yanaweza Suratul Fatiha inaweza kumuondoa mtu nuksi, Suratul Fatiha inaweza kumuondoshea mtu vifungo vya kichawi, Suratul Fatiha inaweza ikamuondoshea mtu vifungo vya kishetani, Suratul Fatiha inaweza ikamuondoshea mtu mabalaa ya aina mbalimbali, lakini bado Suratul Fatiha inaweza ikamfanyia Mwenyezi ikakutanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu kwenda kupata neema ya Allah Tabaraka wa Taala, ukapata kazi, ukapata biashara, biashara ikaongoka, kipato chako kikawa na baraka kwa ubora na utukufu wa Suratul Fatiha. Tunaenda kwanza kuangalia namba 7. Anasema mwanazuoni, subhana alladhi rafa'a samawati waja'alaha sab'a. Ametakasika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye ameinua mbingu saba, ameziinua mbingu saba na kuzifanya mbingu hizo zikawa mbingu saba. Hakuna mbingu tisa jamani, wala hakuna mbingu 20. Ni mbingu saba tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kazifanya kuwa saba katika hali ya namna hiyo? Kwa nini iwe ni namba saba? Kwa nini zisiwe namba sita? Mbingu sita, mbingu mbili, mbingu 20. Kwa nini iwe ni saba? Saba ina matukufu katika hali za namna hiyo. Lakini pia miongoni mwa faida ya namba saba, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoiteua na kuvifanya vitu vingi sana vikawa katika namba saba, asema wamadda al-ardha wa basataha wa ja'ala tabaqatiha as-sab'a. Ametakasika pia Mwenyezi Mungu ambaye madda al-ardh wa basataha, aliifanya ardhi kuwa pana kabisa, kuinyoosha kabisa, lakini pia akaitandika vyema ardhi yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wajaala tabaqatiha sab'a, lakini ardhi hiyo akaijalia ikawa na tabaka saba, ambayo namba saba biidhnillahi tabaraka wa taala ndiyo tunaenda kuitumia kwa namna gani tutakavyoweza kumlilia Mwenyezi Mungu na kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fatiha kwa idadi ya namba saba kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia katika matukufu ya namba saba, namna gani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alivyoweza kuiteua, asema wa khalaqal insan wa ja'ala atwara khalqihi sab'a. Na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kamuumba mwanadamu na akajalia ile mipito yake ni mipito saba, marhali zake zile zikawa ni marhali saba katika hali za namna hiyo. Lakini pia Allah tabaraka wa taala kaiteua namba saba kwa kuipa utukufu katika hali za namna hiyo. Anasema wa khalaqa, anasema wadawala al-ayyam waj'alaha sab'a. Lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kaufanya mzunguko wa masiku yakawa ni masiku saba. Subhana Malikil Quddus. Twendeni pamoja ndugu zanguni, lengo tunaona tuitazame kwanza namba saba, halafu ndipo tuje kwenye Suratul Fatiha yenyewe yenye idadi ya aya saba, na namna gani tutakavyoweza kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sura hii yenye aya saba, tena kwa idadi ya namba saba. Jitahidi sana ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili uweze kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua, tuje tufanye dua kwa pamoja kwa kutumia Suratul Fatiha yenye aya saba kwa idadi ya namba saba. Hiyo itakufanya kwenda kuondoshea maradhi yako yanayokusumbua katika mwili wako. Hiyo itakufanya kwenda kuondosha matatizo yanayokusumbua katika maisha yako. Hiyo itakufanya kwenda kuondosha mabalaa yanayokusonga katika maisha yako. Hiyo itakufanya kwenda kupata neema yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hata kama watu wamekubania riziki yako, hata kama watu wamekuchukulia nyota yako, hata kama watu wamekuchukulia bahati yako, hata kama watu wamekufunga vifungo vya aina mbalimbali, tunaenda kuvifungua kwa aya saba, tena kwa idadi ya namba saba, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Nyumba ya tiba na dua itakufanyia dua hiyo, lakini pia itakupatia dawa mujarabu kabisa inayotokana na Suratul Fatiha ambayo inaitwa ni mahawa hiyo maalum, nayo utaenda kuipata bure kabisa. Kwa hiyo dua hiyo itakuwa ni dua kubwa kabisa ambayo ni sadaka maalum kutoka ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa ajili yako, lakini hata hivyo utapata mahawa yake bure kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ikhwan, ndugu zangu, nyumba ya tiba na dua inaendelea kupatikana hapa hapa Mtwara mjini, barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania ya BOT. Au waweza kututafuta kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52.
0758 67 85 52. Ndivyo ambavyo Sheikh amemaliza kusema hivyo kwenye hii nkwe ya kwanza. Kwa maana ya ndio namba ambazo utakuwa unazitumia wakati unatafuta mawasiliano ya nyumba ya tiba na dua, lakini pia 0713 43 98 91 ndio namba ambazo pia unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuwasiliana na nyumba ya Tiba na Dua. Nikwambie kilicho kizuri tu kwamba nyumba ya Tiba na Dua inapatikana hapa Mtwara mjini, maeneo ya mtaa wa Sinani kule, barabara ya Sinani. Barabara ya Sinani inapatikana wapi? Ukifika Mtwara mjini, ukifika pale maeneo ya BOT karibu kabisa na ofisi za ardhi, kama unaelekea stendi ya zamani kupitia barabara ile ya Sinani, upande wako wa kulia, kwenye makazi ya watu huku, hacha huko ambako kuna benki ya BOT, nazungumzia upande wa kulia ukiwa unaelekea NMB kule, kwenye makazi ya watu, nenda mpaka ambapo utaikuta nyumba ya ghorofa. Hapo hapo ndipo ambapo nyumba ya Tiba na Dua inapatikana. Ama ukiwa unatoka stendi ya zamani, nenda mpaka jengo la Sokoine ama Sokoine House ambapo ndio pana benki ya NMB. Kunja mkono wako wa kushoto, nyoka na hiyo barabara, na itakuwa ni mkono wako huo huo wa kushoto mpaka uikute nyumba ya ghorofa. Hapo ndipo ambapo nyumba ya Tiba na Dua inapatikana. Kama ambavyo nimekwambia, na Sheikh amekusisitizia hapa, Suratul Fatiha ina maajabu mengi mno na hatupasi kuiacha hivi hivi iweze kupita. Twende tukutane ndani ya nyumba ya Tiba na Dua, tupate baraka ya Suratul Fatiha, tupate dua kwa pamoja, lakini tupate mahwa maalum kwa ajili ya matatizo yetu mbalimbali. Ila ndugu zangu akisakua kuku, sijawaacha ama hatujawaacha. Kwa wale wazee wa Kisakwa kuku hatuja waacha. Kwa hiyo njooni tupate suluhu ya yale ambayo yanatukabili, alafu mwisho wa siku Mungu atufanyie sahali. Tuna break, tukirejea tutamalizia ngwe ya mwisho kabisa kwenye eneo hili la Suratul Fatiha, alafu mara baada hapo basi tutakuja kupokea simu yako. Twende huko.
Tunaendelea kupata madini na haya madini tutaendelea kuyapata ndani ya wiki nzima ili kuijua vyema Suratul Fatiha katika hali za namna hiyo. Lakini nipende kuambia kwamba wewe ambaye unasumbuliwa na PID, wewe ambaye unasumbuliwa na mirija ya uzazi, wewe ambaye unasumbuliwa na shingo ya kizazi, wewe ambaye una mabonge katika kizazi, wewe ambaye una mirija iliyoziba mirija ya uzazi, wewe ambaye una mabonge katika mirija ya uzazi, wewe ambaye una tatizo la mfuko wa mayai unasumbua katika hali za namna hiyo, kesho njoo ndani ya nyumba ya Tiba na Dua, tutakuhudumia vyema kabisa. Lakini hata wewe ambaye una matatizo ya maradhi ya aina mbalimbali, kesho ni maalum kabisa tumeitenga kwa ajili ya nyumba ya Tiba na Dua kuwahudumia watu wake. Kwa hiyo kama una maradhi ya aina yote ile, haya shime alaikum. Wakati huo tukijipanga kuja kumwomba Mwenyezi Mungu pia kwa dua ya Suratul Fatiha, pengine via vyako vya uzazi vinazidi kuharibika na umeshatumia dawa na dawa huponi, kumbe kuna kazi nyingine, mambo ya machawi na mashetani yapo katika via vyako vya kizazi. Njoo tukusaidie, njoo tukuombee dua na uweze kuona namna gani viungo vyako vya uzazi vinakaa salama kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ikhwan, ndugu zangu, kwa hiyo tukasema ya kwamba tunaendelea kuitazama Suratul Fatiha. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaifanya iwe katika namba 7? Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kavipanga vitu kwa idadi ya namba 7? Lakini pia kwa namna hiyo hiyo na sisi tukaiteua namba 7, tutaenda kuitumia kumlilia Allah Tabaraka wa Taala kwa idadi ya namba 7. Tulipoishia tukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhana amejalia masiku yakawa kwa mzunguko wa siku 7. Lakini pia miongoni mwa maajabu anasema wafaradha tawaf haula baitihi alharama 7. Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kajalia tawaf ya kuzunguka ile Alkaaba yake Allah izungukwe ni mara 7.
Iwe ni mara 7.
Ukizidisha ya 8, ya 9, ya 10 ushaenda wrong. Ukizunguka mara 5 ishaenda kwenda wrong. Lazima uende kwa idadi maalum. Na sisi tutaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi maalum, tena idadi ya namba 7. Kwa hiyo ndugu yangu, si ya kukosa hii dua, ni dua kubwa mno, na pengine hujapatapo hata kuombewa hata siku moja katika umri wako wote huo ulionao. Njoo tuifanye ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Lakini zaidi ya hayo kwamba Mwenyezi Mungu kaifanya tawafu ikawa ni kwa idadi ya namba 7. Bado pia namba 7 Mwenyezi Mungu akaendelea kuitumia katika uumbaji wake. Anasema tunasema Asema wa abdaa al-alwan wa ja'alaha sab'a, na rangi hizi rangi tunazozijua sisi, Allah tabaraka wa taala kaziweka rangi saba, muhimu sana
Mm. Eh.
rangi saba, ingawa zingine zitakuja kuja baada ya michanganyo ya hizo rangi, lakini rangi ambazo hasa kabisa ni rangi saba ya salamu.
Eh.
Lakini pia Allah tabaraka wa taala katika uumbaji wake na kuteua vitu kuvipanga katika idadi ya namba saba, tunasema wajaala sa'i baina safa wal marwa sab'a ya salam.
Eh.
Lakini pia Allah tabaraka wa taala kaifadhilisha namba saba kwa kuifanya namba saba iwe itumike katika sa'i na marwa, Safa na Marwa, ile kwenda Safa na Marwa, Safa na Marwa mara saba.
Unapokwenda kupanda Safa na Marwa mara saba. Mm.
Ukizidisha kufanya mara 20 hiyo ya kwako.
Ndio.
Mara saba.
Mm.
Kwa nini ni namba saba? Ina siri gani namba saba? Ina siri gani kama ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba saba? Tunaenda kutafuta kitu kilichojificha katika siri ya namba saba, na mpaka Mwenyezi Mungu kuileta Suratul Fatiha ambayo ndio sura kubwa ndani ya Qur'ani ikawa kwa namba saba. Na tutakuja kuyazungumza haya. Jitahidi kila siku kufuatilia ndani ya nyumba ya tiba na dua hapa hapa HFM 94.9, utapata majibu na ladha ya Qur'ani vizuri, na we mwenyewe utaona kwamba hii dua si ya kukosa mimi kwenda kuikosa katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema, anasema wajaala ar-rajmi ash-shaytani fi al-hajj sab'a. Allah tabaraka wa taala pia akajalia na akahukumia hivyo iwe hivyo kwamba kwenda kumpiga sheitani mawe, kumtupia mawe wakati wa mahujaji wapo katika hija, kwenda kumpiga mawe shetani ni mawe saba. Bwana Mnakani, ni mawe, unatupa la kwanza unamgonga nalo, bado anashangashangaa kutoka tundika nyingine, bado shetani anashangashangaa unampa nyingine.
Mm. Saba. Tandika lingine mpaka saba. Ukimwongezea la nane hiyo hesabu ya kwako.
Hiyo hesabu ya kwako hiyo. Ukimwongeza la 8 la 9 la 10, hiyo hesabu ya kwako hiyo.
Eh.
Lakini hesabu yake Allah imesimama kwenye namba saba.
Mm. Eh.
Ikhwan zangu, wallahi mambo ni makubwa, na insha Allah tutaendelea kufanya hivyo kesho na kesho kutwa kuielezea Suratul Fatiha. Sasa hivi tumeanza kuelezea idadi ya namba saba, matukufu ya namba saba. Kwa nini namba saba? Kwa nini tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba saba? Kwa nini?
Mm.
Kwa nini tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu tena kwa kutumia sura ambayo ililetwa aya saba? Kwa nini? Kwa sababu namba saba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameiteua na ameipa siri nzito ndani mwake, na hata Qur'ani yake kubwa kabisa Suratul Fatiha kuileta ikiwa na idadi ya namba saba, kuna matukufu makubwa sana ndani mwake. Na hata hivyo Bwana Rajab, nimalizie tu hapa katika hii nukta kisha ni kuachie nafasi.
Mm. Ndio.
Unajua zile hurufu alhijaia,
Mm. Eh.
Hurufu alhijaia unazijua? Herufi za hijaia zile alifu, b, t, th, jim, he, khe, dali, dhali, re, ze mpaka kule mwisho ziko 28, si ndio?
Alif, alif, B, T, ehe. Ehe. Mm. Ndio.
Sasa katika hizo 28 kuna herufi saba tu ndizo hazipo katika Suratul Fatiha.
Mm.
Unalijua hilo?
Aise?
Herufi saba.
Eh.
Kwa nini herufi saba?
Kwa nini herufi saba zimekosekana?
Ndani ya sura yenye aya saba.
Mm.
Halafu katika zile idadi za herufi za alfabeti zile 28, herufi saba ndizo hazimo.
Mm.
Kwa nini zitolewe tena kwa idadi hiyo ya namba saba? Subhana Malikul Qudus.
Eh.
Tutakuja kuyaongelea zaidi kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Nikwambie ndugu yangu,
Na ndio hapo ambapo unapendeza kwa maana ya si wanatamani kujua kwa nini? Waendelea kutufuatilia.
nimalizie. Mshairi mmoja anasema hivi, kwa hili tunalowaitia watu kuja kuomba kwa Mwenyezi Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Mshairi mmoja anasema, nadhartu ila samai faqultu rabbi ataituka taiban arju ridaka ataituka khadi'an walqalbu yabki Wamali fil wara rabbu siwaka.
Mm.
Hebu angalia maneno namna gani jamaa anavyombembeleza Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Anasema nadhartu ila samai wa qultu rabbi, nimetazama mbinguni nikiinua mikono nikasema ewe mlezi wangu, ataituka taiban arju ridaka, ninakujia ewe mlezi wangu Mwenyezi Mungu nikiwa nimechoka kweli kweli, naomba radhi zako Mwenyezi Mungu niridhie ya Rabbi. Ataituka khadia walqalbu yabki, ninakujia wewe Mwenyezi Mungu nikiwa khadia, dhalili, mnyenyekevu, walqalbu yabki, hali ya kuwa na moyo wangu unalia machozi yasiyoweza kuonekana, inakuwa kama kilio cha samaki vile, kinaishia tu kwa baharini, machozi ya samaki hayaonekanagi hivyo.
Naam. Ni kweli.
Wamali fil wara rabbu siwaka, nikiangalia katika dunia hii sioni muumba mwingine zaidi yako wewe, basi nakuomba Mwenyezi Mungu nijibie ya Rabbi.
Naam.
Ndivyo hivyo ambavyo tukaenda kumlilia Mwenyezi Mungu. Allah tabaraka wa taala anapenda kubembelezwa. Tafuta maneno matamu, tafuta maneno mazuri, tafuta maneno ya kubembeleza kumwambia Allah kwa kutumia Suratul Fatiha. Wallahi tallahi billahi, nakwambia wewe ambaye unasumbuliwa na kifua, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu siku hiyo. Wewe ambaye unasumbuliwa na miguu, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye unasumbuliwa na kifua kinabana, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye unasumbuliwa na via vyako vya uzazi mama vimeharibika, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu na tupate tiba ya Qur'ani. Wewe ambaye unasumbuliwa na nguvu za kiume, pengine umefungwa huko, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wewe ambaye unasumbuliwa na kazi, biashara haziendi, mali hazipatikani, nuksi ndio zimekuandama, vifungo ndio vifungo, njoo tufungue kwa namba 7 kwa kutumia aya yenye namba 7 kwa idhini yake tabaraka wa taala, na utaona kwa namna gani vifungo hivyo vinaenda kuondoka na mashakili na matatizo ya aina mbalimbali yataenda kuondoka. Hiyo ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Ima kesho au tunasema kesho ni kwa ajili ya kumpokea mtu mmoja mmoja, wale wenye matatizo ya shingo ya kizazi, wamama wale wenye tatizo la PID, njoo upate dawa kwa bei nafuu kabisa. Tena tunakuombea na dua kabisa, hayo matatizo yanakuondoka. Matatizo ya vimbe za kizazi, matatizo ya mfuko wa mayai, maumivu wakati wa period yako, tatizo umesaka mtoto humpati. Wewe mama ambaye leo hii hata kupata period yako huipati, una miaka 5, njoo. Wewe mama ambaye unatokwa na period tu haikatiki, njoo. Wewe mama ambaye unatokwa na uchafu sehemu za siri, njoo. Baba ambaye unakosa nguvu za kiume, aidha kwa maradhi ya kisayansi au maradhi ya kibiolojia, njoo. Kesho ni siku maalum kwa ajili yako na kusubiri sasa nije nikuhudumie. Ama kwa ajili ya jambo hili la dua ni siku ya Ijumaa mosi na Jumapili yake, njoo tumlilie Mwenyezi Mungu kwa pamoja, na kila mmoja aseme shida yake. Una mashetani ya aina gani? Njoo. Una machawi kiwango gani? Njoo tumlilie Allah tabaraka wa taala, tukiinua mikono mbinguni tukisema tunakujia ewe Mwenyezi Mungu tukiwa tumechoka kabisa, tukisubiri radhi zako ewe Allah. Basi Mwenyezi Mungu tufanyie sahali kwa idhini yako subhanahu subhana.
Kwa idhini yako subhana wa taala. Hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha ile ngo ya kwanza na ya pili kwenye kipindi chetu cha Tiba na Dua siku hii ya leo.